Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kama kuelewa sunnatullahi fil kaun, mpangilio wa Mwenyezi Mungu katika dunia. Ukishakujua mipangilio yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kadhaa katika mfumo wa ulimwengu, huwa haikupi tabu. Na katika mfumo wa ulimwengu ni kuwa asojishughulisha na lifaalo atajishughulisha na lisilofaa. Ini ni kaida mutarida. Ikiwa wewe hutojishughulisha na litakiwalo, utajishughulisha na ambalo halitakiwi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwamba min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu, ukitaka kumjua mtu ana Uislamu mzuri, ukitaka kujijua wewe, jitazame hapa. Je, Uislamu wako ni mzuri? Jiangalie. Tarkuhu ni kuacha ma la yaanihi, lisilokuhusu. Limekuhusu vipi hili jambo? Sawa, halikukuhusu usiliingilie, usilishughulikie, usilifanye. Lao ingekuwa kila mtu afanye ambalo kwamba la muhusu, afanye ambalo kwamba latakiwa, kungekuwa hakuna chuki, hakuna bughdha, hakuna hasadi, hakuna ugomvi. Lakini kujiingiza katika mambo yasotuhusu ndo yametusababisha kuweza kuchukiana. Sasa Uislamu mzuri, yani mtu ambaye kwamba yeye akitaka kujua Uislamu wake ni mzuri ni kujitizama katika mambo anayoyafanya. Je, afanya yanayomuhusu au anajiingiza kwa yale ambao hayamuhusu? Mmoja ni kuzungumza wenzako. Hii ni sunnatullahi fil kaun. Watu kuzungumzana ndiyo shughuli ya watu wengi siku hizi, na zamani hili lilikuwa ni shughuli ya wanawake, lakini siku hizi wanaume tumeshika bendera. Wanaume siku hizi ukiona wanaume watatu wamekaa, mara nyingi, sikwambii ukiwaona uwadhanie, nakwambia wewe ukiwemo usiwe katika hao. Lakini usiwaone watu ukasema hawa ndio wale waliosema ustadhi. Wewe usiwe ni wale waliosema ustadhi. Mara nyingi watakuwa wakianza kusema watu fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, na wewe ukiondoka pia na wewe watakuanza wewe sasa. Yule ameondoka kwa sababu tumemtajia mtu fulani hapendi, na yeye kama wao. Hata wale wawili waliobakia huogopa kila mmoja asiondoke, asema nikiondoka na mimi atanambia, hata atasema yeye peke yake, na huyu pia kama mchama kimoja na yule pia. La haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe wataka kuishi bila usisemwe, haiwezekani. Hili haliwezekani, haliwezekani kabisa. Sasa tufanye nini? Litakiwalo wewe ufanye, hakikisha lile usemwalo huna, na ikiwa unalo jirekebishe, lakini uishi usisemwe. Wamemsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema ana mke ana na mtoto. Mungu aliowaumba hakusalimika. Wamempachika mke kama waliomuozesha ni wao, wakampachika na mtoto kama walihudhuria kuwekwa hiyo mimba yake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na itikadi mbovu kama hii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora, kiumbe tahara, kiumbe kitakatifu, wakasema ni majunun, ana wazimu, wakasema mchawi, wakasema mganga, wakasema ni kahin, kuhani, wakampachika majina tofauti tofauti. Baada ya hawa wawili wataka na wewe usisemwe. Kwa hiyo ni sunna, ni mpangilio hunu uko Mungu ameujalia wanadamu hawawezi kunyamaza kusema sema, haswa akiwa mwanadamu kama yule hana la maana la kufanya. Maana mtu ukaa kusema watu ni kwamba yeye hana shughuli, lakini mwenye shughuli yuwapi hiyo time ya kukaa mpaka awe na nafasi ya kuweza kumsema mtu? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alishtakia akamwambia, ya Rabbi, waja wako msingizia mimi mambo ambayo kwamba sina. Akamwambia, ya Musa, kubali mawili, ubaki na utumi na usemwe, au nikupokonye utumi, hakuna atakaye kukusema. Maadamu una utumi tumekupa, lazima watu watakusema sema. Kwa hiyo ukiwa hutaki usemwe, waache ni uchukue utumi wangu. Ndio hata filosofa mmoja aitwa Shakespeare, huyu si Muislamu, lakini alikuwa na maneno sana ya kihikma, asema idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashil, ikiwa huna anayekusema ujue wewe hujafaulu katika maisha yako, hujafaulu katika jambo lolote. Alama ya kufaulu ni kusemwa, na ukiwa hutaki kusemwa usiwe na activities yoyote. Wewe angalia wale ambao kwamba wamekaa njiani, hana akili yake, hana lolote la kufanya, nani anayemsema? Ndio Watanzania wasema kusemwa dili, asosemwa maiti. Yaani kule kusemwa ni alama kuwa wewe una jambo. Asosemwa maiti, maiti hana lake tena, atasemwa nini? Na pia maiti hasalimiki. Tusikia watu pale pale kwenye kuzika, lakini alikuwa mkorofi, alikuwa kadhaa, alikuwa kadhaa, la haula wala quwwata illa billah. Nyinyi mmeambiwa muombeni Mungu, nyinyi humsema yeye. Hata maiti pia hapumziki. Kwa hiyo kusemwa ni kawaida, lakini mara nyingi mtu husemwa kwa sababu hizi tatu. Ukisikia watu kusema, sababu za msingi ni tatu. Ya kwanza ni kuwa wewe una jambo wao hawana. Ukiona watu hukusema ni kwamba wewe una kitu wao hawana, wewe wamiliki kitu, ima una khibra ya fulani, ima una utajiri, ima una uhodari, ima una muamala mzuri, ima una usafi, ima una nidhamu. Lazima una kitu ambacho kwamba wao hawana, ndio wakakusema. Waila yule alokuzidi hakusemi wewe, kwa sababu kila mmoja yuangalia. Wajua tatizo letu sisi kuangalia chini ni rahisi kuliko juu, lakini kila mmoja ataka kuangalia juu, na kuangalia chini hakuna dhiki, ni kuinamisha mtu macho. Kuinua macho ni tabu, wajua, kuliko kuinamisha. Subhanallah, Mungu amejalia kuinua macho kusudi hataki uangalie juu, ataka uangalie chini. Na ndio mimi safari moja nilizungumza ukakwambia, ukimwona mtoto yualia usimwambie nyamaze, mwambie tazama juu. Usimwambie nyamaza, mwambie tazama, angalia ile. Akiinua macho atanyamaza, kwa sababu ushawahi kumwona mtu akilia kichwa juu? Kila hali yao inamisha kichwa, huwezi kulia kichwa juu. Mshawahi kuona mtu ulia? Hakuna hali yao yote inamisha. Kwa hiyo wewe ukimwona mtoto tu yualia usikimbilie, nyamaza, angalia angalia ile, angalia ile. Akiinua basi atanyamaza yeye mwenyewe. Haiwezekani kulia na kichwa chiko juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ameweka kuangalia chini ni rahisi kuliko juu, kwa sababu hutaki umwangalie juu, kwa sababu ukimwangalia aliyoko juu yako utamtazama. Yaani alokushinda wewe kimaisha, alokushinda wewe kiutajiri, alokushinda wewe kielimu, alokushinda wewe kipersonality, alokushinda. Ingawa hasidi hana sababu, hasidi hana sababu, maanake mtu aweza kukuhusudu hata si kwa jambo. Kuna bwana mmoja alimshtakia Abi Hanifa akamwambia, jirani yangu hasidi mno. Akamwambia, wewe mwenyewe huna chochote hukusudu. Akamwambia, unihusudu? Huyo anayehusudiwa hana chochote, walideni mtuzi kardha. Lakini basi jirani yake umuhusudu tu. Akamwambia, mimi sidhani, sikwambii ni urongo. Akamwambia, ndo nitakushuhudiza.
Imam Abu Hanifa akaja mpaka kwa ule bwana. Ule bwana yule ambaye kwamba amemshtakia akamwambia, msikilize ya Imam, akatoa sauti, bwana, mimi nimehukumiwa na mfalme, tena amesema ataninyonga kwa mkono wake. Ule hasidi akapiga yowe, huna neno, utanyongwa na mfalme wewe, hatukuwezi kunyongwa pia umusudu mtu. Akamwambia, umenisikia? Mimi nenda kunyongwa pia sina neno, yani tutakupata wapi wewe mambo yako? Kunyongwa pia watu nyongwa na ule mnyongaji, ila wewe utanyongwa na mfalme, nani kama wewe? La haula wala quwwata. Lakini mara nyingi kutizama walokushinda katika neema ndio sababu ya kuanza kuwazungumza. Wewe angalia wewe uliowatizama, wewe una vingapi wenzako hawana. Wewe mbona mispati, mbona fulani Yesu leo ufanya magendo, leo ufanya. Kwa hiyo ukiona mtu amekuzungumza, jua sababu ya kwanza, wewe unacho kitu yeye hana. Sababu ya pili, yeye ataka kuwa mfano wako wewe, lakini haiwezekani. Ajaribu sana kuwa kama wewe. Na haswa si Waswahili husema wala sadaka hawapendani. Mkiwa mwashirikiana katika lile jambo, wewe achenji pesa na yeye achenji pesa, wewe una magari transporter na yeye ana magari, wewe una duka la kuzanya kadhaa na yeye ana duka kama lile, wewe una hoteli na yeye ana hoteli kama wewe. Hawa ndo mara nyingi, hawa ndo sana farasai rihanin, mara nyingi hushindana, wewe khatibu na yeye khatibu, yeye atabaki ni yeye na wewe utabaki ni wewe. Haiwezekani cha huyu kuwa chako na chako kuwa chake, haiwezekani. Hakuna weza kutukua cha mwenzake, hakuna. Sema mbona fulani amenipokonya saa yangu? Ilikuwa si yako. Kama ilikuwa yako hangekupokonya. Ilikuwa si yako, ilikuwa ina muda tu, imeambiwa ibaki, kisha fulani aje akupokonye, atakulipa huko. Kile chako kweli ni kitabaki chako mpaka kiyama, na kile ambacho si chako lazima utakikosa. Kwa hiyo kuwa na utulivu, usibabaike. Jambo la tatu nikimalizia, wa indama la yastati'una alwusula ilayka, ikiwa sasa wataka wakufikie, kwanza hawana kile walonacho wewe, pili hawawezi kuwa kama wewe, tatu hawawezi kukufikia. Wataka tu wawe karibu na wewe, hawawezi, lakini namna wafanyavyo haiwezekani. Yule siku hizi amebadilika, yule siku hizi amekuwa kadhaa, yule siku hizi kwa kadhaa. Kwa hiyo wewe ukisemwa, jua kwamba uko kwenye neema, sababu hakuna msemalo chini yake, hakuna anayemsemalo chini, ni nadira. Lakini mara nyingi mtu msema alokuwa juu yake. Kwa hiyo wewe ukisemwa, shukuru, alhamdulillah. Na la mwisho nikwambie, mtu akikusema hukupa wewe thawabu, hukusambazia thawabu, shukuru, na ni alama ya kuwa yeye wa kuogopa. Maana lao angekuja akakwambia uso na macho, saa ingine shukuru, pengine angekwambia mbele ya mke wako, mbele ya mtoto wako, ungekuwa na hali gani? Si haba hiyo kusema, manake akuogopae ndio kusema nyuma nyuma. Ule aso kuogopa atakuja akufesi wewe bwana kadhaa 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 kadhaa. Shukuru, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.